Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukaendelea na kitab Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika almartabatu thania, martaba ya pili, al-iman, na tuko katika al-imanu bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Tukiendelea na masala, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema waqad ankara al-kafiruna al-ba'tha ba'da al-maut, makafiri wamekanusha kufufuliwa baada ya kufa. Zaimina anna dhalika ghaira mumkin, wakidai kwamba jambo kama hilo haliwezekani. Wa hadha zamu batilun, lakini madai kama haya ni batili. Dalla ala butlanihi ash-shar'u wal-hissu wal-aql, ubatili wake umethibitishwa na sheria, ubatili wake umethibitishwa na hisia, ubatili wake umethibitishwa na akili. Tayari alhamdulillah tushasoma kubatilishwa kwa sheria, yani uthibitisho wa sheria, tushasoma uthibitisho wa hisia, leo tunasoma uthibitisho wa akili. Sheikh akiendelea anasema wa amma dalalatu al-aqli fa min wajhain, ama dalili ya akili ipo kwa njia mbili. Ahaduhuma, njia ya kwanza, anna Allah ta'ala fatiru samawati wal ardi wama bainahuma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji. Fatiru samawati ay khaliqu samawati, Allah ndiye ni muumbaji wa mbingu na ardhi. Wama fihima, na vyote vilivyomo ndani yake. Khaliquhuma ibtidaan, Allah subhanahu wa ta'ala aliviumba kwa mara ya kwanza. Walqadiru ala ibtidai lkhalq, na yule mwenye uwezo wa kuumba viumbe kwa mara ya kwanza. La ya'jizu an i'adatihi, hawezi kushindwa kabisa kuviumba tena baada ya kufa. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa huwa alladhi yabda'u al-khalq, naye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeanzisha uumbaji. Thumma yu'iduhu, kisha ataurudisha tena. Wa huwa ahwanu alayhi, na hilo ni jepesi zaidi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, Allah anasema katika aya nyingine, kama bada'na awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanzisha uumbaji wa kwanza ndivyo tutakavyorudisha tena. Wa'dan alaina, hii ni ahadi iliyo juu yetu. Inna kunna fa'ilin, na hakika sisi tutaitimiza. Waqala amiran birraddi ala man ankara, pia Allah subhanahu wa ta'ala akamwamuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awajibu wale ambao kwamba waliokanusha kufufuliwa. Ihya al-idhami wa hiya ramim, kufufuliwa kwa mifupa baada ya kuwa mifupa kama ile imeoza. Wa hiya ramim, baada ya kuwa mifupa kama ile imefanya nini? Imeoza. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema e Muhammad, kuambia, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataihuisha yule ambaye kwamba aliyeumba mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim, naye ni mjuzi wa kila uumbaji. Kwa hivyo hii ni ya kwanza, dalili ya kiakili. Dalili ya kiakili ya kwanza ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ni muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba mara ya kwanza, alivyoziumba hizi vitu, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kushindwa Kuviumba tena baada ya kuwa vitu kama hivi vimefanya nini? Vimekufa. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwanza ya kiakili. Dalili ya pili ya kiakili, athani anna al-ardha takunu maitatan hamidatan, ni kwamba hii ardhi huwa imekufa na kukauka. Laisa fiha shajaratun khadra, haina miti wowote wa kijani. Fayanzilu alaiha almatar, kisha Allah subhanahu wa ta'ala huiteremsha mvua. Fatahtazu khadraa hayya, nayo ikawa ni yenye kutikisika, ikawa ni yenye kuvimba, yani ikawa ni yenye kutoka toka na kuvimba vimba, yani kuwa straight. Fayanzilu alaiha almatar, kisha mvua ikawa ni yenye kuteremsha, ikawa ni yenye kuteremka. Fatahtazu khadraa hayya, ikawa miti kama ile ikawa ni yenye kutikisika na kuvimba vimba na kuwa tena hai. Fiha min kulli zawjin bahij, huku ikawa ni yenye kuotesha mimea ya kila aina ya kupendeza, mimea ikawa ni yenye kutoka. Walqadiru ala ihyaiha ba'da mautiha, basi yule mwenye uwezo wa kuihuisha baada ya kuwa imekufa. Qadirun ala ihyai lmauta, ana uwezo pia vile vile wa kuwafufua wale maiti. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili zake, annaka taral ardha khashi'atan, ni kwamba unaiona ardhi imetulia na kukauka. Fa idha anzalna alaiha alma, lakini tunapoteremshia maji, ihtazzat warabat, hutikisika na kuvimba. Inna alladhi ahyaha la muhyil mauta, hakika yule ambaye kwamba aliyehuisha hiyo ardhi bila shaka ndiye atakayewahuisha vile vile wafu, yani maiti. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Waqala ta'ala, Allah anasema katika nyingine, wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji ambayo kwamba yenye baraka. Faambatna bihi jannatin, na tukayaotesha kwa hayo mabustani. Wa habba alhasid, na nafaka na mbegu za kuvuna. Wanakhla basiqatin laha tal'un nadid, na mitende mirefu yenye mashada ambapo kwamba yaliyopangika. Rizqan lilibad, ili iwe ni riziki ya waja wake. Wa ahyaina bihi baldatan maita, na kwa maji hayo tukaifufua ardhi iliyokuwa imekufa. Kadhalika alkhuruj, Allah anasema hivyo ndivyo tutakavyokuwa kutoka makaburini siku ya Kiyama. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano wa watu vile watakavyotoka ndani ya makaburi, watakavyofufuliwa. Akatupigia mfano wa mimea ambayo kwamba inayotoka katika ardhi mvua inaponyesha, kisha mimea ikawa yenye kutoka. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.